Halmashauri ya wilaya Mafia mkoani Pwani imefanya mkutano wa wadau wa elimu ili kujadili ufaulu wa wanafunzi wa kidato cha nne katika mwaka 2020 mara baada ya kuwaweka kambi wanafunzi kwa muda wa miezi 3. Akizungumza katika mkutano huo ambao umefanyika katika ukumbi wa Lizu Kilindoni, afisa elimu sekondari Musa Lambwe, kuna haja jamii ya kisiwa cha Mafia kuwa na desturi ya kuwaweka kambi ya kimasomo watoto wao ili waweze kuongeza ufaulu na kutokomeza zero, pamoja na kuhakikishia kuwa kwa mwaka huu wazazi watatoa mchango wa chakula tu na michango mingine itachangia halmashauri.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kambi haina tofauti na jando na unyago. Nashauri tuifanye kambi kama utamaduni wetu wana Mafia. Tutumie kambi kuandaa vijana wetu. Tumeona mafanikio yake. Nashauri tufikirie na tujadili namna ya kufanya hivyo mwaka huu pia. Nashauri kuwe na kambi. Kwa upande wenu wazazi na wadau wetu, tunahitaji chakula tu toka kwenu. Swala la walezi na wakufunzi litabaki kwetu kama halmashauri. Kamati ya uratibu wa uendeshaji wa kambi haihitaji fedha kutoka kwenu wazazi na wadau. Kamati inahitaji chakula cha kuwaweka watoto kambini. Kwa mwaka 2020 majadiliano ya namna ya kupata chakula yaliratibiwa na kuendeshwa na wazazi wenyewe na kukubaliana wachangie chakula, ingawa wazazi wengi wa
Aidha, akitoa tathmini ya matokeo ya mwaka 2020, aliyekuwa mhasibu wa kambi iliyopita Madam Rehema Omar, ufaulu umeongezeka kutoka asilimia 62 hadi asilimia 88.9 ikiwa sawa na asilimia 21.8 licha kukabiliana na changamoto ukosefu wa viti na meza pamoja na uhaba wa magodoro.
Matokeo yamepanda kwa asilimia 21.8, kwani ufaulu wa mwaka 2019 ulikuwa kwa asilimia 67.2 na ufaulu wa mwaka 2020 umekuwa asilimia 88.9. Hivyo matokeo ya kidato cha nne ya mwaka 2020 yamepanda kwa asilimia 21.8. Kutokana na kambi tumeweza kupata marafiki na wadau wengi walio karibu nasi kipindi chote, waliokuwa karibu nasi kipindi chote cha kambi. Vile vile walimu walipata ujuzi na maarifa mapya ya kukabiliana na changamoto za watoto, yaani wanafunzi, kimaadili na kitaaluma. Ya ukosefu wa viti na meza ya kukalia wanafunzi. Namba mbili, upungufu wa magodoro ya kulalia. Namba tatu, wanafunzi hasa wa kike kupandisha mashetani, yaani kuromokwa. Namba nne, baadhi ya wazazi pamoja na kuwa na uwezo lakini hawakuona umuhimu wa kuchangia. Baadhi yao walitoa lugha za kebei na kukatisha tamaa.
Nao baadhi ya wazee maarufu wa kisiwa cha Mafia wameiomba halmashauri ya wilaya hiyo kutumia misitu ya serikali ili waweze kupata mbao na kuweza kutatua changamoto ya madawati katika shule za msingi na sekondari.
Nikayapata, lakini nasema hivi, tathmini tuliyopewa kwa miaka 3 hii inatusaidia na hakuna wasiwasi, tumeelekezwa kutokana na kambi. Kwa nini unajua sisi tumekuwa nyuma kiasi hicho? Kwa sababu kuna kitu anaita samahani, maana yake mimi sikusoma, wanasema tumekosa role model, yaani mifano ya kujifananisha. Mnazaliwa kwenye familia kama mimi, familia niliyotokea, kuanzia kaka, mjomba, babu, hakuna hata mmoja aliyofika sekondari. Unaanzaje kupata mawazo ya kwenda sekondari? Hatuna ile role model, yani mifano ya kujifananisha. Lakini ukienda kwa wenzetu kule waliokaa mezani kule, wale wote kwenye familia zao, kama si mjombawe basi babake mdogo au kaka yake au ndugu yake au jirani yake anasoma sekondari au ana kazi sehemu fulani. Kwa hiyo ilikuwa rahisi na yeye kufanyaje? Kujifananisha. Kwa nini mimi niwe hivi? Amepata ile role model, yani mifano ya kujifananisha. Sisi hatuna, na kutokana na mazingira ya kisiwa chetu cha Mafia kujitenga likawa zito zaidi ili kwa sababu tulikuwa hatuoni hili. Lakini si kweli kwamba watoto wa Mafia hawana akili, si kweli. Ukitaka kuangalia leo wanavyozichezea simu watu kwenye dunia ndivyo wanavyozichezea wao.
Lakini mpaka juzi nikaja nikapata kitu kimoja baada ya kutembea katika wilaya yetu hii. Hii wilaya yetu haina matatizo ya mbao.
Wilaya yetu haina matatizo ya mafundi. Nilitembea kule Mlola, tuna msitu wa serikali. Ule msitu wa serikali kweli tunataka tuwe na msitu mzuri, tuwe na hifadhi nzuri, lakini kuna magogo ambayo yanaanguka, lakini makavu yanafaa kuchongwa meza, madawati pamoja na viti. Je, serikali haiwezi ikaona wakati umefika sasa kutumia rasilimali zetu na mafundi walioko ili kutumia magogo yale ya msitu wa Mlola kwa kutengeneza madawati ili tuweze kukidhi haja ya shule zetu hizi sita na zinginezo za msingi?
Aidha, baadhi ya wadau wa elimu kutoka shirika la Action Aid na Kolam Foundation kutoka Mafia wameahidi kuzidi kushirikiana na wazazi kuhakikisha wameweza kuunda kambi mpya mwaka 2021 kwa lengo la kuona ufaulu wa wanafunzi unaongezeka katika kisiwa cha Mafia.